Yo, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend, kama kawa kama kawaida tupo na wewe katika wakati mwingine tena, huwa hapa tunaenda kukupatia mambo mazuri kumhusu Dotto Magari. Dotto Magari ameamua kuweka wazi kwamba yeye sasa ni mwathirika, licha ya yote kwamba yeye alikuwa anatafuta trendi, lakini ameamua kuweka wazi na ameamua kufata sheria za kufanya mazoezi pamoja na kula vyakula vya asili, protein kama nini. Ameamua sasa kuweka wazi yeye kweli ni mwathirika na yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, na yeye amesema yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, na jambo ambalo limempelekea kuwa hivyo ni ahadi ameahidiwa na Diamond Platnumz kwamba atapewa milioni 70 za Kitanzania kwa ajili ya mahitaji madogo madogo. Maana kweli kama wamemsema sana mtandaoni kwamba Dotto Magari ana ukimwi, ni kweli ana ukimwi, lakini sasa ndo ameamua kuweka wazi kwa ajili ya kuepusha mambo mengine. Kama unavyoona hizo picha ambazo zinapita pita, Dotto Magari akiwa anafanya mazoezi, ameamua kabisa kufuata sheria na kanuni za watu waathirika. Dotto Magari sio kwa ubaya, lakini ni jambo la kusikitisha. Ni mzehe ambaye huwezi ukajiweka wazi kwamba yeye ni mwathirika. Sawa, kuathirika kupo, lakini ni jambo ambalo tukosea heshima, ni jambo ambalo linatia huzuni sana kwa upande wa watoto wake pamoja na jamii ambayo inamzunguka. Ni mtu ambaye ameamua kama kuwa, yani kama vile ombaomba, ameamua kutumia ugonjwa wake kama kuwa ombaomba mtandaoni, ni trendi ya mtandaoni. Ameamua kutumia ugonjwa wake kama udhaifu wa kupata pesa. Kila mtu ambaye anakutana naye ambaye ni bosi mkubwa ambaye ana pesa anamwambia mimi nahitaji kiasi fulani cha pesa kwa sababu mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Ni jambo ambalo linatia huruma kweli, yani ameamua kuizalisha familia yake. Ni kitu ambacho yani hakimake sense kwa hapa Tanzania, ni kitu ambacho yani kinafanya watu wajihisi vibaya na kuendelea kumhisi vibaya Dotto Magari. Hatujui, lakini kwa wewe mtazamaji sio unachukuliaje? Maana kitu ambacho ni kibaya sana katika jamii kwamba wewe umeamua kutumia ugonjwa wako kama udhaifu. Tukiangalia Dotto Magari ana familia na watoto pia, kuna watu ambao wanamzunguka ambao ni watu ambao wanamheshimu kama babu. Lakini yeye sasa ameamua kujizalilisha, ameamua kujirudisha utoto wakati yeye ni mtu mzima. Ni kitu ambacho kimemfanya hadi kuwa ombaomba. Na kweli watu wanazidi kumsaidia kwa sababu wanamhurumia. Ameamua kujianika. Kuna watu ambao wana huruma, wanamhurumia na wataendelea kumhudumia. Kama Diamond Platnumz ameamua kumpatia milioni 70 kwa ajili ya matumizi madogo madogo na kujihudumia. Na yeye Dotto Magari ameamua kuendelea kufanya mazoezi na kufuata sheria za watu waathirika. Tupo na wewe mpaka wakati ujao tena. Ni sisi Jado Trend. Hakikisha kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Tupo na wewe mpaka wakati mwingine. Bye bye.